On my burial, no food. When I die, hakuna kupika. Hakuna kupika.
Wadau na wadakuzi sema mambo kuchemka pale kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya mwanamuziki mtajika na pia mwanabiashara Esther Akoth anayefahamika vyema kabisa kama Akothee kwenda mbele na kuongelelea more about her death iwapo itaweza kutendeka. Na kitu ambacho Akothee aliweza kukisema pale kimewashangaza wengi, kwa sababu ameenda mbele na kusema kwamba katika mazishi ya kwake hakutapikwa na watu wasi expect kwenda pale kula kwa mazishi ya kwake, na kama wanataka kula wa contribute na huko makwao, wapike wabebe packed food za kwao wakule katika mazishi ya kwake. Na pia alienda mbele na kudokeza kwamba akifa hivi, iwapo atadedi, anafaa kuzikwa within 48 hours. Hataki story ya kuwekwa sana eti sijui watu wanapanga makomiti sijui za kuchanga nini. Yeye anasema atakuwa amejipanga. Na video yenyewe imeweza kuspark reactions kutoka kwa Kenya ambao wameenda mbele na kuweza kupinga hii kauli yake na kusema kwamba wao ndio wanamzika na wao ndio watakuwa na say, si yeye, yani mkufi asiwapangie. Tebu tumsikie jinsi ambavyo Akothee aliweza kusema pale.
On my burial, no food. When I die, hakuna kupika. Hakuna kupika. Eat, carry your packed lunch. Carry. How do you people even afford to eat in funerals, by the way? Let me ask. Mnapataka nguvu wapi ya kukula kwa funeral? Nasikia mtu tu hata hatujakula, kwani ni harusi? Ha? Ni harusi? Ng'ato ka ng'ato ting packed lunch ne kobiro e lienda, an kik uchanda gi weche mag budget. Igo budget nikech ang'o? Ha? Kama unataka kukula kwa matanga yangu, mwanze nini? Contribute huko. Mjipikie huko kwenyu na huko huko. Hizo chakula, anything that you want to, 5 course, 3 course, 2 course. Mtu asikuje kusumbua watu wa kwenyu, kwetu watu wanataka chakula. Beba na maji yako.